Aidha, wote tumeshuhudia dunia ikipambana na mlipuko wa ugonjwa wa uviko 19 ambapo nchi mbalimbali zimeendelea kuchukua hatua za kukabiliana. Hata hivyo, kumekuwa na wimbi la pili na la tatu la mlipuko wa ugonjwa huo ambapo nchi nyingi zimeathiriwa ikiwemo Tanzania. Aidha, hivi karibuni kumekuwa na tishio la wimbi la nne baada ya taarifa kutoka nchi mbalimbali duniani. Wahisiwa wote wa ugonjwa wa uviko 19 watolewe sampuli kuongeza wigo wa upimaji ili kujua mwenendo wa ugonjwa katika maeneo yetu. Hospitali zote za taifa, kanda, mikoa na wilaya na vituo vya kutolea huduma za afya ziimarishe mfumo wa kubaini wagonjwa mapema. Watoa huduma kwenye vituo vya kutolea huduma waendelee kuzingatia miongozo ya matibabu na miongozo ya kuzuia maambukizi. Ndugu wananchi, nipende kuwasihi kutokuwa na hofu, bali tuendelee kuwa watulivu na kutekeleza shughuli za maendeleo huku tukichukua tahadhari zote. Aidha, wizara inaendelea kupokea taarifa na viashiria vya magonjwa yote ya milipuko kutoka kwa wananchi. Wananchi, zingatieni matamko na taarifa kutoka vyanzo rasmi. Epukeni vyanzo visivyo rasmi. Ndugu wananchi, hadi kufikia tarehe 29 Novemba 2021, jumla waliothibitika kuwa na maambukizi duniani ni milioni 260.8 na vifo milioni 5.2 vimetolewa taarifa. Aidha, tangu kuripotiwa kwa ugonjwa huo hapa nchini Tanzania mnamo tarehe 16 Machi 2020 hadi tarehe 28 Novemba 2021, jumla waliothibitika kuwa na maambukizi ni 26,273 na vifo 731 vimetolewa taarifa. Kwa ujumla, baadhi ya nchi duniani zikiwemo za Afrika zimeanza kuripoti ongezeko la visa vipya vya uviko 19 na hivyo kuleta tishio la kukumbwa na wimbi la nne la maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa upande mwingine, hivi karibuni baadhi ya nchi zimeripoti ugunduzi wa anuwai mpya ya kirusi anayetambulika kwa jina la Omicron B11529, Omicron B11529. Hali hii inaleta wasiwasi na kama nchi hatuna budi kuendelea kuchukua hatua sahihi za kujikinga. Kwa msingi huu, tunahitaji kuongeza kasi zaidi ya kuchukua tahadhari dhidi ya uviko 19. Ndugu wananchi, jukumu la kinga dhidi ya magonjwa yote ni la kila mmoja wetu. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na wadau wake imekuwa ikisimamia utekelezaji wa afua mbalimbali za kuwezesha jamii kujikinga na uviko 19. Aidha, serikali imeendelea kuwezesha upatikanaji wa chanjo nchini ambapo hadi sasa imeshapokea jumla ya dozi za chanjo milioni 4,305,750 ambazo zinatosha kuchanja wananchi milioni 2,766,575. Aina ya chanjo zilizopokelewa mpaka sasa ni Janssen, yani Johnson Johnson au JJ, dozi milioni 1,227,400 ambapo mtu mmoja anachoma dozi moja. Sinopharm dozi milioni 2,578,400 zitakazochanja watu milioni 1,289,200 ambapo mtu mmoja anachoma dozi mbili, na chanjo aina ya Pfizer dozi 499,950 zitakazochanja watu 249,975 ambapo mtu mmoja anachoma dozi mbili. Ndugu wananchi, mpaka kufikia tarehe 28 Novemba 2021, jumla ya wananchi waliopata chanjo ni milioni 1,520,275 sawa na asilimia 2.7 ya Watanzania wote.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.